Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo ametujalia. Tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka nyingi ambazo anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza. Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawaacha watawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu aliwaacha Waisraeli watawaliwe na Wafilisti kwa sababu walitenda tena uovu. Tunapotenda maovu tunajitenga na Mwenyezi Mungu. Tunapotenda maovu tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tutende mema. Ukisoma Biblia vizuri utaona kwamba watu wengi waliotenda maovu na kwamba Mungu aliwaacha. Maovu hututenganisha na Mwenyezi Mungu. Na tunajipata kwa mikono mibaya. Tunaanza kutawaliwa na watu wa ulimwengu. Tunaanza kutawaliwa na watu wa ulimwengu. Tunaanza kutawaliwa na maadui zetu. Waisraeli walitenda tena uovu. Neno la Mungu linaposema Waisraeli walitenda tena uovu, inamaanisha kuna vile walikuwa wametenda uovu, Mungu akawasamehe, tena wamerudia. Ndio Mungu akawaacha wakatawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Aliwacha watawaliwe na maadui. Uovu huondoa neema ya Mungu kaa karibu na wewe. Uovu huondoa neema ya Mungu kukaa karibu na wewe. Uovu huondoa neema Ya Mungu kukaa karibu na wewe. Unaposikia kwamba Mwenyezi Mungu naye akawaacha watawaliwe. Anawaacha. Mungu akikuacha utabaki na nani? Mungu akikuacha nini hatima ya maisha yako? Mungu akikuacha maisha yako ina dhamani gani? Mungu akikuacha maisha yako ina dhamani gani? Mungu akikuacha nani ataongoza maisha yako? Na amekuacha utawaliwe na Wafilisti. Kumbuka Wafilisti ni maadui zako. Hawakutakii mema. Hawataki kusikia umeendelea. Hawataki kusikia umepiga hatua katika maisha. Wafilisti. Hasa mbona ukubali kwamba uachwe utawaliwe na Wafilisti ambao ni maadui zako? Hautaendelea. Watahakikisha maisha imekwama. Watahakikisha kwamba unaumia, huna amani. Watahakikisha kwamba mambo yako haiendi, mambo yako haiendi, stori zako zimekwama. Kwa hivyo maamuzi ni yako kwamba nisitende uovu, nisitende maovu. Ujue kutenda maovu inamaanisha unashirikiana na mwenye maovu, na mwenye maovu ni nani? Ni shetani. Unashirikiana na mwenye maovu, na mwenye maovu ni nani? Ni shetani.
Acha kushirikiana na shetani. Inamaanisha unaposhirikiana na shetani inamaanisha unamtii. Unatii na kufuata mambo yake. Unatii na kufuata stori zake. Badala ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapojumuika pamoja na kuunga mkono maovu, na kushabikia maovu, tujue kwamba tunajitenganisha na Mwenyezi Mungu. Tunajitenganisha na nani? Na Mungu. Tusonge karibu na Mwenyezi Mungu kwa kuchagua mema kila wakati. Kwa hivyo kila mmoja wetu jitathmini vitendo vyako, maongezi yako, unashabikia nini? Wengine wako wanashabikia maovu, wanashabikia utawala wa shetani kati yao. Hapo ndio Mungu anakuacha utawaliwe na Wafilisti. Anakuacha Wafilisti wapambane na wewe.
Hofu ya Mungu hata imepotea kwenye watu. Unapata ni siku ya Jumapili kwenda misa nini na nini, watu ndio siku hiyo wanafua nguo, wanafanya usafi, sijui wanafanya nini. Siku ya Mungu hata haipewi heshima. Na watu wanaona tu ni sawa, bora sisi tunaishi. Hapana, sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Kupuuzilia kazi ya Mungu, huduma, kusimama na kazi ya Mungu tunaiona kama ni ona kama not a big deal. Tujiweke vizuri, Mungu asije akatuacha tutawaliwe na Wafilisti miaka 40. Huo ni muda mrefu. Huo ni muda mrefu ukiwa katika mikono ambayo sio mizuri. Huo ni muda mrefu kama uko kwenye mikono ambayo haikutakii mema. Tunaomba neema ya kubadilika, neema ya kumchagua Mungu. Hakuna yule ambaye aliangamia kwa kumchagua Mungu. Wakina Noa, Noa aliishi maisha matakatifu, alikuwa mwadilifu, alimchagua Mungu, hakujihusisha na maovu, alisurvive, gharika haikumuua. Danieli hakujihusisha na uovu, hata aliposingiziwa mambo na nini na kuweka kurushwa kwenye shimo la simba, hazikumuua. Hazikumdhuru.
Tuombe Mungu atusaidie. Tumchague Mungu na tujitenganishe na uovu. Kuja misa, pokea sakramenti za kanisa, soma neno lake Mwenyezi Mungu, ishi maisha matakatifu, shirikiana pamoja na wenzako kwenye jumuiya, fanya kazi ya Mungu, mtolee Mwenyezi Mungu, weke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, acha kujichanganya na vitu vichafu. Enda kitubio. Unaposikia kweli umeacha njia za Mungu, kimbia enda kwenye kitubio ili uweke maisha yako vizuri. Weka maisha yako vizuri. Jitenge na uovu. Jitenge pia na huyu muovu. Kumbuka wewe kama Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu inafaa ukashike mambo ya Mungu. Inafaa ushike njia za Mungu, utende yale ambayo Mungu anahitaji uweze kufanya. Na hapo utaona tofauti katika maisha yako. Mungu atusaidie, asituache, na sisi tujitenge na uovu, tumsikilize Mwenyezi Mungu na tutende yale ambayo Mungu anahitaji tuweze kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa neema ambazo umetujalia katika maisha yetu. Naendelea kuitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naendelea kuitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu. Nikiomba hii damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema, the blood of Jesus to work miracles katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ambayo tunajiunganisha nayo ikang'oe na kuondoa mabaya, ikang'oe na kuondoa vitu za giza, ikang'oe na kuondoa mwovu shetani ambaye anataka kutuingiza katika uovu ili Mungu aweze kutuacha. Tunakataa hiyo yote katika jina takatifu la Kristo. Na achilia fire yake Mwenyezi Mungu juu yenu. Na achilia hizo nguvu zake Mwenyezi Mungu juu yenu. Naomba Mungu katuondoe katika uovu, katuondoe katika maisha ambayo sio matakatifu, uturudishe katika njia zako, uturudishe katika neno lako, tuishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inakutukuza wewe, maisha ambayo itafanya tuunganike mimi sisi na wewe Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuunganika kwa sababu tunajitenga na maovu na kujiunganisha na goodness, na ambapo wewe ndio goodness in totality. Tutetee Mwenyezi Mungu, sisi ni wako, usituache. Tunaomba utuongoze, tunaomba utupiganie katika maisha, tunaomba utufungulie njia zetu, mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka. Mungu, vile tunakutumainia na tumekuja kwako, tufungulie njia na tufungulie njia kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kufanya kazi kule ambako tulikuwa tunateseka kwa sababu ya maovu yetu, madhambi zetu zikafanya Mungu akatuacha. Tunaomba Mungu toba na msamaha, tusamee na uturudishe kwenye njia yako, tusamee na uturudishe kwenye mwelekeo, turudi kwenye njia, turudi kwenye njia kabisa, usituache tuangamie. Sisi ni watoto wako, sisi ni kazi ya mikono yako Mwenyezi Mungu. Tukumbuke Tuponye mwili na roho. Tuondolee hata changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Ziondoke na ziondoke kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee neema nyingi katika maisha yetu. Tuombee na ushindi katika maisha yetu. Tuombee na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tuombee hiyo neema ya kujitenga na dhambi na kuanza kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Damu ya Yesu ikafanya kazi. Mama Bikira Maria nao pia endelea kutuombea. Tuombee kabisa kwa mwanao Yesu Kristo, yeye aliyeshinda huyu mwovu. Tuombee nasi pia tuweze kuwa washindi, tujitenge na dhambi na tuishi maisha ambayo ni matakatifu. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Kweli tujitenge na maovu au na uovu, ili Mungu asije akatuacha tukatawaliwa na Wafilisti ambao ni adui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Mbarikiwe sana sana sana.